Kaunti nambari 40 ambapo msafara wa M-Pesa Sokoni umeingia huko Busia kwa sherehe zinazoendelea kote nchini kuadhimisha miaka 18 ya M-Pesa humu nchini. Watangazaji wa Ramogi FM na Radio Citizen, vituo vinavyomilikiwa na Royal Media Services, wamebeba ujumbe wa M-Pesa Sokoni kwa wateja wa Safaricom. Naam, tunaungana na mwandishi wetu ambaye amekuwa akifuatana na msafara huo kutoka mwanzo mpaka mwisho, Shitera. Naam, Shitera, kama unanisikia, tuelezee uko wapi na msafara huo.
Bila shaka Babu, shughuli hizo unazisikia hapa ni Ugunja, kaunti ya Siaya. Wameupokea msafara wa M-Pesa Sokoni ambao bila shaka umevuka milima na mabonde, umefika Ugunja, kaunti ya Siaya, na shughuli ambayo inaenezwa hapa ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 18 ya huduma za M-Pesa nchini. Kumbuka kwamba msafara huu umekuwa ukizunguka kote nchini kukutana na wateja wa Safaricom, kuwajulia hali na kuweza kujua ni vipi wanapokea huduma za Safaricom na huduma za M-Pesa kwa jumla. Msafara ulianza asubuhi leo katika mji wa Busia, ukapita pale Bumala, uko Ugunja, unaelekea Usenge, kisha baadaye Bondo. Nitamkaribisha tu msimamizi wa huduma za Safaricom katika ukanda huu Gunila aweze tu kutueleza msafara umepokelewa vipi katika eneo hili la Nyanza kwa jumla.
I didn't even hear. Okay, so today we've been on the route of Siaya, so to speak, Busia Siaya. We've come from Busia, we've come from Bumala, and now we are in Ugunja. And it's been a great engagement with our customers. Yesterday, for example, there's a lot of noise at the back, but yesterday, for example, we spent a lot of time at Siaya Polytechnic, and we were able to train over 1,000 students. We were able to give them skills. For example, we were able to teach them cosmetology. We were able to give them plumbing. We were able to give them electrical training. We were able to give them hospitality, and they graduated yesterday. This is part of what we are doing, part of what we're engaging customers with. Another thing we were able to do, we were able to have SMEs, training them on modalities, different things they can be able to do to grow their businesses. We also have a program called Wezesha Mama. Again, even Wezesha Mama, we've been able to train mothers on digital, how they can enhance their businesses from a digital perspective. That one we've been able to do. So we are continuing with the caravan, continuing to celebrate with our customers. And now we have stopped at Ugunja again to be able to celebrate with our customers. Yeah, thank you.
Babu, niko na masharti hapa kwamba lazima niongee na wakazi wa Ugunja. Karibu tu, alafu tueleze kwa majina unaitwa nani na huduma za Safaricom na M-Pesa ziko vipi upande huu wa Ugunja?
Mimi kwa majina naitwa Wycliffe Ondego. Mimi ni mkaaji wa hapa, mimi ni mtu wa biashara wa Ugunja. Kwanza tunawashukuru watu wa Safaricom, tunawakaribisha Ugunja, Siaya County. Karibuni tena, karibuni tena, karibuni tena. Ningependa kusema hivi, Safaricom kwa jumla, Safaricom imeshika, inatusaidia. Saa hii Safaricom mtaani, sokoni mtaani inaleta at least inafanya watu wana bank kwa Safaricom. Kama mimi mostly siendingi bank. Mimi na bank kwa Safaricom, ndio natoa kwa Safaricom nikipeleka kwa account ya Bank Equity. Kwa hivyo nasema hivi, hao wenye wajakuwa na line ya Safaricom, please mkuwe na line ya Safaricom ndio mjue Safaricom inawasaidia namna gani. Mimi kama mimi niko na line mbili, ya biashara na ya kucall. Mimi ni line mbili anyway, ya kucall na ya biashara. Ile naweka pesa, natoa pesa napeleka kwa bank. Kwa hivyo nawashukuru sana, na watu wa Royal Media pia tunawashukuru, watu wa Radio Ramogi tunawashukuru sana, lakini mimi niko chini. Kama Safaricom wanaweza niinua nikuwe juu kama wao, naweza shukuru. Mimi niko chini. Asante sana.
Asante sana. Mama Jaki yuko hapa pia, na hapa ni nyumbani, home ground. Mimi Jaki. Iko vipi Ugunja?
Leo naye pia nafurahia sana. Sijakaa tu hapo Ugunja peke yake. Nimetoka all the way from Bumala, Busia. Nimeenda mpaka bali umundu kwa mundu. Nimeona hata watu wale ulawanje, ulawanje. So tumecheza.
Asante.
Sana babu, bila shaka ni shamra shamra na sherehe hizo zinaendelea katika soko la Ugunja. Tunaelekea Usenge kisha baadaye Bondo. Kutoka Ugunja, babu, sina la ziada kwako studio.
Mwandishi wetu Shitera huyo akizungumza na mashabiki wa Safaricom kutoka Ugunja. Turejee studioni, mimi napata fursa ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi.